Kwa namna ambavyo nimeona partnership ya Lil Wayne na Diamond Platnumz wamekuwa wakikava, na ndio maana hata imekuwa rahisi Diamond Platnumz kuja kusapotiwa na Lil Wayne. Si kitu kidogo kama wengi wanavyofikiria, lakini muda nafikiri utaongea. Ufaransa sasa hivi imekuwa kama Dar es Salaam. Akili ya kimuziki, Diamond Platnumz amefanya jambo ambalo limewavutia watu wengi. Ukweli utabakia pale pale, huyu ni mtu ambaye unstoppable, azuiliki.
Kama bado huja subscribe, unaweza uka subscribe channel hii na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Rapa Lil Wayne ahudhuria show ya mwanamuziki Diamond Platnumz nchini Ufaransa. Hii ni rekodi ya kwanza kwa mwaka 2024, show ambayo imehudhuriwa na zaidi ya watu milioni 2, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa msanii yoyote kutoka Tanzania kwenda nje kwenda kufanya show na show yake pia kuhudhuriwa na marapa wa Marekani. Lakini pia nitakwenda kuzungumza na moja kati ya wadau ambao wameishuhudia show hiyo kwa mara ya kwanza pale nchini Ufaransa.
Mimi nasema ameandika historia mpya katika muziki wake ambao anaufanya. Watu wamempokea kwa asilimia 100% kabisa. Nyimbo yake inafanya vizuri kweli kweli huku Ufaransa na mipaka ya nje ya nchi ya Ufaransa. Mimi nafikiri kuna haja ya wasanii wengi wa Kitanzania kuangalia namna gani wanaweza wakakopi. Si vibaya kujifunza kwa Diamond Platnumz.
Comment ni nyingi sana hasa Lil Wayne mara baada tu ya kupanda jukwaa moja na Diamond Platnumz. Hii ni mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kufanyiwa surprise na Lil Wayne. Labda kwa upande wako unalizungumziaje?
Ya, ni kweli kabisa, na imani kuna kitu kipya kitakuja kati ya Diamond Platnumz na Lil Wayne ili kufanya kitu kikubwa zaidi.
Lakini pia Diamond Platnumz mwaka jana alisema kwamba kuna kolabo nyingi sana ambazo amefanya kazi na marapa wengi kutoka nchini Marekani. Miongoni mwa marapa ambao amefanya nao kazi ni Lil Wayne, Snoop Dogg Dogg na Wiz Khalifa. Labda kwa surprise ambayo umeiona ya Lil Wayne, kolabo hiyo ipo?
Ya, imani yangu inaniambia kabisa kuna ukweli katika hilo. Ni watu ambao takriban wanajuana kwa muda mrefu kwelikweli, na ndio maana hata imekuwa rahisi Diamond Platnumz kuja kusapotiwa na Lil Wayne. Si kitu kidogo kama wengi wanavyofikiria, lakini muda nafikiri utaongea. Lakini kikubwa zaidi ni kusema Tanzania imepiga hatua kwelikweli. Ufaransa sasa hivi imekuwa kama Dar es Salaam. Shangwe limekuwa ni kubwa kwelikweli kwa msanii Diamond Platnumz.
Ukumbi ambao Diamond Platnumz amefanya show hiyo ndo ukumbi mkubwa ambao una uwezo wa kuchukua watu milioni 2 kwa hapo nchini Ufaransa.
Ni ukweli kabisa kwa namna ambavyo Ufaransa ilivyo. Basi huo ni ukumbi ambao ni mkubwa kweli kweli, yaani ni ukumbi ambao naweza nikasema umevunja rekodi. Diamond Platnumz amefanya kitu kikubwa kweli kweli, kiasi kwamba kuna mengi ya kuzungumza katika show ya Diamond Platnumz, ila pia kuna cha kujifunza, ila watu wameitikia, Nafikiri hii italeta mwamko kwa wasanii wengine ambao wanatamani kuja Ufaransa.
Mara baada tu ya Diamond Platnumz kuimba nyimbo ya Komasava, mashabiki ni wengi sana ambao walikuwa wakicheza nyimbo ya Komasava.
Ni akili ya kimuziki. Diamond Platnumz amefanya jambo ambalo limewavutia watu wengi. Amejaribu kuwashawishi na watu wameshawishika. Sio tu Wafaransa, ni kwa kila mtu anayefurahia ile nyimbo, kwa sababu nyimbo imeimbwa kwa mataifa mbalimbali, salamu za mataifa mbalimbali. Tunaona namna gani mambo yalivyo, lakini ukweli utabakia pale pale. Huyu ni mtu ambaye unstoppable, azuiliki, Diamond Platnumz.
Wasanii wanafeli wapi wasanii wa Tanzania kufikia level ya Diamond Platnumz kwa sasa hivi?
Ni ubunifu na ushauri. Kama ukiwa mbunifu na unakubali kushauriwa, yawezekana ukafika mbali, lakini unaweza pia kuwa mbunifu lakini ukashindwa kushauriwa. Basi kila siku wewe utategemea mawazo yako. Kuna muda mawazo yako pia mtu yanaweza yakawa finyu, lakini kuna mtu mawazo yake yanaweza kusaidia kama endapo tu utayakubali. Diamond Platnumz anashaurika kwa sababu baadhi ya media zinaeleza namna gani nyimbo ya Komasava ilivyopatikana. Kwa hiyo yeye na producer yake Stukizo walikaa Wakatengeneza, wakatoka mawazo, kikapatikana kitu kikubwa ambacho sasa hivi kinasumbua dunia, si tu Ufaransa.
Kwa mwaka huu Diamond Platnumz aongeze kitu gani kwenye mziki wake ili afikie level ile kubwa zaidi ya hapa alipo?
Sasa kuna muda wa yeye kuwa kipaumbele kama icon ya Tanzania, kwa sababu nikisema hivyo namaanisha kwamba kuna namna ambavyo anatakiwa avuke mipaka. Tunategemea sasa hivi si kuona anafanya kolabu nyingi za ndani, tutarajie tuone kolabu nyingi za nje tena na wasanii ambao wakubwa kwelikweli, ili kuifikia miamba ya dunia kwa sasa.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania.
Neno langu la mwisho, napenda kusema kitu kimoja. Mziki siku hizi umekuwa ni worldwide. Mziki tu si kwa Tanzania. Sisi pia huku Ufaransa, watu ambao wa Tanzania tunaoishi huku bado tunapokea na tunaenjoy mziki. Kwa hiyo kikubwa watengeneze mziki ambao utaishi. Yaani leo hii ukisikiliza nyimbo ya Diamond Platnumz, ukisikiliza nyimbo ya Celine Dion, ukisikiliza nyimbo ya Westlife, ukisikiliza nyimbo ya Drake.
Lakini pia marapa wengi kutoka nchini Marekani wamekuwa wakimkubali sana mwanamuziki Diamond Platnumz. Nyimbo ya Komasava imetikisa zaidi ya nchi 169 duniani, lakini pia ndo nyimbo ambayo inatafutwa zaidi kwenye mtandao wa Shazam. Licha ya wasanii wengi kuacha mapiano mwaka huu, mwaka 2024, ni kwamba nyimbo ya Diamond Platnumz ya Komasava ndiyo nyimbo pekee ambayo inaongoza mpaka sasa hivi kwenye Spotify, lakini pia kwenye Audiomack na Apple Music, Ziki na mitandao mingine yote duniani. Huyo ndo Simba la Masimba Dangote, mtoto kutoka mbuga za Tandale jijini Dar es Salaam. Amezidi kuchanja mbuga na kupiga mashoo kama yote nchini Ufaransa. Baada ya kumaliza show yake Dubai, Diamond Platnumz akakwea pipa na kuelekea nchini Ufaransa, ambapo huko Ufaransa wamechachamaa kweli kweli baada ya kumuona Simba la Masimba Dangote akitamba na ngoma yake mpya ambayo imeimbwa Kifaransa pamoja na Kiswahili humo ndani, huku lugha ya Kiingereza kwa mbali kidogo. Wafaransa unaambiwa wamepagawa sana na mtu mzima Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Kiukweli Diamond Platnumz anaupeleka mziki anavyotaka. Ni hayo tu ambayo yamejiri kwa siku ya leo, nami sina la ziada. Lakini pia mtazamaji, kama bado huja subscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Bye.